Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Right, mapema leo nilikupa taarifa kuhusiana na msiba wa mfanyabiashara mkubwa, lakini pia ni moja kati ya wamiliki wa kampuni ama makampuni ya IPP Media na mwenyekiti mtendaji kutoka kwa makampuni hayo. Namzungumzia Dr. Reginald Mengi ambaye taarifa za awali zimetufikia kwa hapa nyumbani nchini Tanzania kwamba amefariki dunia akiwa nchini Dubai. Hizo ni taarifa ambazo zilitoka za awali kabisa, na nikakwambia ubaki na sisi kwa sababu tutahakikisha nakupa updates ya kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na taarifa hizi ili uweze kufahamu what's going on kuhusiana na msiba, lakini pia kuhusiana na taratibu nyingine zote ambazo zinaendelea kwa sasa hivi. Watu mbalimbali wameendelea kutuma salamu za pole kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, lakini pia kwa watu wa karibu na Reginald Mengi, viongozi mbalimbali wa kiserikali ama viongozi mbalimbali wa kisiasa ambao walikuwa wanamfahamu vizuri na wanadai kwamba alikuwa ni mmoja kati ya watu wa karibu sana na rafiki yao mkubwa. Kwa hiyo viongozi mbalimbali ambao wameonyesha kuguswa kwa namna moja ama nyingine ni pamoja na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, waziri ambaye anasimamia tasnia ya habari kwa ujumla, namzungumzia Daktari Harrison Mwakyembe, ambaye kwa kawaida nafahamu kwamba Reginald Mengi kupitia IPP, makampuni ambayo anamiliki, kuna vitu vingi sana ikiwa ni pamoja na vyombo vya habari. Alikuwa ni mmoja kati ya mdau mkubwa wa tasnia ya habari. Harrison Mwakyembe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: kwa pamoja tukiwashangilia Serengeti Boys kwa kutoa kombe la COSAFA mapema mwaka huu, Mzee Mengi ameacha alama adhimu na rekodi iliyotukuka kwenye biashara na michezo na katika kuwahudumia walemavu na wanyonge katika jamii. Tunamshukuru kwa kutuachia rejea ya maisha yake kupitia andiko lake I can, I must, I will, the spirit of success. Mungu alitoa na sasa ametoa, jina lake lihimidiwe. Hiyo ni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Harrison Mwakyembe, ambaye ameandika ujumbe kuhusiana na taarifa hizi baada ya kuweza kuzipata kuhusiana na msiba wa Dr. Reginald Mengi. Huyo ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Lakini pia watu mbalimbali maarufu ambao wameendelea kuandika kupitia kwenye peji zao za Instagram ni pamoja na msanii maarufu wa hapa nyumbani Diamond Platnumz, ambaye kupitia kwenye peji yake ya Instagram pia ameposti na ameandika hivi: Da, what a sad news, may your humbled soul rest in paradise. Akamalizia na kiemoji cha kushukuru. Ni kupitia kwenye peji ya Instagram ya mtu mzima Diamond Platnumz. Ni moja kati ya watu pia ambao wamefikiwa na ameweza kufahamu kuhusiana na taarifa hizo za msiba wa Reginald Mengi. Taarifa nyingine zaidi tunaendelea kukupatia, cha msingi baki na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi, basi subscribe, alafu baada ya hapo zitakufikia anytime popote pale ambapo utakuwepo, kwa sababu tutahakikisha kwamba kile ambacho tunakipata basi tunakuletea na wewe unaweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa hivi kwenye msiba na kuhusiana na taarifa hizi za msiba wa Reginald Mengi. Bwana alitoa na Bwana ametoa, tunasema hivyo, jina lake lihimidiwe. Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu Reginald Mengi. Mimi ni Johnny Martin, wakati mwingine tena.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.